Hii ni sehemu ya nne ya simulizi inayokwenda kwa jina la Kwa Heri Mke Wangu. Simulizi nzuri ambayo kijana Salum anatueleza mambo ambayo anayapitia katika ndoa yake. Sehemu ya tatu tumeishia pale ambapo Salum pamoja na mke wake wameanza mchakato wa kupata talaka, ambapo mahakama imekataa kutoa talaka, lakini ustawi wa jamii wao wamekubaliana na kila ambacho mke wake Salum anakihitaji. Sehemu ya nne itakuwaje? Endelea kufuatilia simulizi hii katika chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Kwa Heri Mke Wangu. Salum anatuambia hivi:
Ilihitajika barua kutoka kanisani kuwa wameshindwa kutusuluhisha. Mchungaji aligoma kabisa, lakini tulivyorudishwa ustawi wa jamii, wote tulisaini kuwa tunataka kutengana. Alienda kufungua kesi ya talaka mahakamani, huku akitaka tugawane mali nusu kwa nusu. Sikuwa na pingamizi na hilo, ingawa nilijua kuwa sio akili yake, lakini na mimi nilishachoka. Sikutaka kugombania mali. Tulikuwa na nyumba nne, mbili zilikuwa na majina yangu na mbili zilikuwa na majina ya watoto. Hizo za watoto zilibaki hivyo hivyo, na hizo mbili tukakubaliana kugawana. Pia tulikuwa na maduka mawili, yeye akachagua moja na mimi nikabaki na moja. Mahakamani hatukupewa talaka, tulipewa separation order ya mwaka mmoja, wakituambia tukae tofauti kwa mwaka mmoja, kisha ndiyo turudi kama bado tunahitaji talaka au la. Mambo yalienda haraka haraka sana. Mke wangu alipewa nyumba tuliyokuwa tunaishi na mimi kubaki na nyumba nyingine. Sikuhamia kabisa, kwani ilikuwa na wapangaji. Katika kipindi chote hicho sikuongea chochote. Nilikuwa nishaamua kuachana na mke wangu, lakini sikuona sababu ya kutangaza matatizo yetu. Nilimwachia biashara moja akawa anaendesha yeye. Pamoja na yote hayo, lakini bado niliendelea kumpa matumizi, ingawa watoto walikuwa bweni, lakini alikuwa anaishi na mfanyakazi na mdogo wake. Nilijua kama nikiacha kumhudumia na yeye akawa anachukua pesa za dukani, basi duka lingeweza kufa. Watoto waliporudi likizo walirudi kwake. Mimi nilikuwa nimepangisha chumba na seble. Nilimwomba niende kuwasalimia watoto ili wajue tu kwa baba labda kasafiri kikazi, tusiwaambie kama tumetengana, lakini alikataa. Aliniambia ameshaniacha, hivyo ni lazima watoto wajue kuwa tumeachana, kwani yeye hana mpango wa kunirudia, ana mwanaume wake mwingine ambaye anasubiri talaka tu ili waoane. Nilimbembeleza sana, lakini aligoma. Niliumia sana, kwani niliona watoto bado ni wadogo sana kujua hayo mambo. Hakuna siku ambayo niliumia kama siku ambayo mtoto wangu mdogo wa kike alinipigia simu na kuniambia, "Baba, sikupendi, kwa nini umemkimbia mama mpaka amepata baba mwingine?" Kuna maneno ambayo mke wangu aliwajaza wanangu kuwa mimi ndiyo nimeondoka na kumwacha. Mke wangu alikuwa analeta mwanaume wake ndani na analala hapo hapo kwenye nyumba yetu. Kwa kuwa watoto walikuwepo, basi walikuwa na maswali mengi, hivyo ili kujisafisha aliwaambia maneno mengi mabaya kuhusu mimi kuwa ndiyo nimemtelekeza, siwataki hata wao. Ndiyo maana yeye akaamua kutafuta baba mwingine ambaye anawapenda. Sikuwa na jibu la kumpa mwanangu zaidi ya kumwambia nampenda. Sikutaka kumponda mama yake wala kuonyesha kwa namna yoyote kuwa mama yake ndiyo mwenye makosa. Nilijua kabisa kuwa nitazidi kuwachanganya wanangu, hivyo nililazimika kukaa kimya. Likizo nzima hakutaka niwaone watoto. Visa vilikuwa vingi sana. Pamoja na kwamba nilikuwa na hamu kubwa ya kuwaona watoto, lakini nilikubali matokeo. Nikakaa kimya na kuacha mpaka wakarudi shule. Huku nyuma maneno yalianza. Alianza kusema nimeondoka, nimetelekeza watoto. Aliongea maneno mengi kwa ndugu zake na ndugu zangu. Mama yangu alinipigia simu kuniulizia kilichotokea, lakini mimi nilimwambia kuwa hiyo ni ndoa yangu, najua namna ya kudili nayo. Sikutaka mtu kuingilia. Rafiki zangu walikuwa wananijua vizuri, walikuwa upande wangu. Wapo waliokuwa wanajua tabia za mke wangu, waliniambia niongee, lakini nilikaa kimya.
Pamoja na watoto walikuwa shuleni. Alikuwa akiishi na mdogo wake pamoja na mfanyakazi, lakini matumizi yalikuwa makubwa sana tena kuliko kipindi ambacho tulikuwa pamoja. Kila wakati alikuwa ni mtu wa kuniombaomba pesa. Mwanzo nilikuwa natuma, lakini baadaye niliona ujinga. Kama nimemwachia biashara, ninampa pesa ya kununulia vitu vya ndani, ana mfanyakazi wa ndani ambaye hata hamuhitaji, anaishi na mdogo wake. Kwa nini mimi nihangaike kumhudumia? Nilianza kupunguza matumizi, nikawa nampa 300,000 kwa mwezi. Alikuwa akilalamika, lakini sikujali sana. Ilikuwa imepita kama miezi 6 hivi tangu kutengana na mke wangu. Tulikuwa hatujawahi kuonana zaidi ya kuwasiliana kwa simu tu. Siku moja nilipigiwa simu na jamaa mmoja hivi, ni rafiki yangu ambaye anafanya kazi benki. Baada ya kunisalimia, aliniuliza kama kuna tatizo lolote. Nilimwambia hakuna tatizo rafiki yangu. Aliniuliza sana kama hakuna tatizo, mbona imepita miezi 2 bila mimi kupeleka rejesho? Kwanza nilishangaa kabisa. Katika maisha yangu biashara nilikuwa sijawahi kuchukua mkopo. Rafiki yangu huyo kila siku alikuwa ananishawishi, lakini sikuwa tayari kwa hilo. Nilikuwa najiweza na sikutaka usumbufu wa mikopo. Baada ya kumuuliza sana, niligundua kuwa mke wangu alikuwa akafoji saini yangu, akachukulia mkopo nyumba aliyokuwa anaishi kwa ajili ya biashara. Nilimpigia simu mke wangu kuongea naye, akaniambia ni kweli amechukua kwa kuwa ni yake na siwezi kumpangia. Nilimuuliza sababu, akaniambia ni kwa kuwa biashara ilikuwa ngumu, akaamua kuchukua mkopo. Nilikata simu. Jioni niliamua kwenda kuangalia duka la mke wangu kuona kama biashara ilikuwaje. Kwanza nilikuta lipo tupu kabisa, hakuna kitu kabisa, ni jeupe. Kilichoniuma zaidi, nilimkuta mwanaume wake, yule yule mume wa mtu ambaye nilimwambia achana na mke wangu, kakaa ndiyo anauza. Kusema kweli, hasira zilinipanda, kwani alikuwa akiniangalia kwa dharau, ananiona kama mjinga fulani hivi. Watu walikuwa wanamfahamu, waliponiona walianza kujisogeza, wote walikaa kimbeambea, ni kama walijua nimekuja kufanya fujo, wakawa wanasubiri nitafanya nini. Katika ule mtaa nilikuwa nafahamika kama Ebo ya pili. Kila mtu alikuwa ananijua, na kwa kuwa nilikuwa naishi na watu vizuri, wengi walikuwa wananionea huruma. Ni muda mrefu sana watu walikuwa wakinipigia simu na kuniambia mambo anayofanya mke wangu. Kwa kuwa mimi ni mtu wa kusafiri safiri, walidhani labda sijui. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa mimi na mke wangu tushatengana. Wengi walidhani anachepuka, hivyo walikuwa wanaumia kumuona na kuja na mwanaume mwingine, wanafanya uchafu wao, wanakumbatiana na mambo mengine. Vilikuwa vinawauma sana. Ile kuniona tu walijua kuwa kitawaka. Nilijitahidi kujizuia hasira zangu. Nilijua kabisa wengi pale ni wanafiki, hivyo hawatasaidia chochote. Nilisogea mpaka kaunta. Duka lilikuwa tupu. Kidogo nitokwe na machozi. Za saizi mheshimiwa. Nilimsalimia yule bwana. Yeye alionekana kuwa na wasiwasi, alihisi kama nitafanya vurugu, hivyo alijisogeza sogeza kutafuta kitu cha kuokota ili anipige nacho. Ingawa alikuwa mtu mzima kama mimi, lakini kwa kumwangalia tu, ukiangalia umbo lake na langu, nilimuona kama bwana mdogo tu, hivyo hakuna kitu ambacho angeokota kingeweza kunitisha. Salama, una shida gani? Kama umekuja kwa shari, utaipata. Alianza kuwaka, aliongea maneno mengi, nilimuona kabisa anatetemeka. Mimi nilitulia na kumwambia sikwenda pale kishari, nilienda kuulizia kuhusiana na duka pamoja na mkopo waliochukua. Kwa nini hawataki kupeleka rejesho? Nyumba inataka kuuzwa. Hivi vitu ni vya mimi na mke wangu, wewe havikuhusu. Nyumba si mmegawana? Ikiuzwa wewe inakuhusu nini? Aliongea kwa dharau kama baba mwenye nyumba. Nikikumbuka namna nilivyoijenga ile nyumba kwa shida, nilitamani kummeza. Nyumba waliokuwa wamechukulia mkopo ni nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi na mke wangu. Ndiyo nyumba yangu ya kwanza kuijenga. Nakumbuka kipindi hicho hata sijaanza biashara, nilijenga kwa kudunduliza mshahara. Nakumbuka wakati nanunua kiwanja, hata kuoa nilikuwa sijaoa. Mlichukua shilingi ngapi na zimebaki shilingi ngapi?
Nilimuuliza bwana yule. Alikaa kimya kwa muda, lakini niliendelea kumkodolea macho. Watu walikuwa wanaanza kuondoka taratibu baada ya kuona kuwa hakuna vurugu yoyote. Unajua unatembea na mke wangu. Najua unajiona mwanaume sana, lakini mimi na wewe tunajua kuwa wewe si mwanaume. Tunajua kuwa wewe humpendi mke wangu, ila unapenda pesa zake ambazo ni zangu. Ninakuangalia tu kwa kuwa namuheshimu mke wangu pamoja na ujinga wake wote, lakini ni mama watoto wangu. Siwezi kumkosea heshima. Sitaki siku moja wanangu wamwangalie mama yao na kusema mama alikuwa malaya. Kwa namna ninavyompenda mke wangu, sitaki mtu amuone malaya. Nimejitolea kwa ajili ya wanangu, ndiyo maana nimekuja kistaarabu kabisa. Mimi si mjinga. Nyumba uliomdanganya mkachukulia mkopo ni yangu. Nilijenga kwa jasho langu, siwezi kuiacha kuiona ikiuzwa. Nataka kujua kuwa mlichukua mkopo kiasi gani. Sitarudia tena, niambie kiwango cha mkopo mlichochukua na kwa nini hamlipi. Niliongea kwa utaratibu sana, lakini kwa sauti yangu tu na namna nilivyokuwa nimepangilia maneno, nilimuona kabisa anataka na kujikojolea. Sikuonyesha hasira. Alinijibu, bro, mimi sihusiki. Mke wako ndio alichukua. Alichukua milioni 60. Alinijibu kwa kutetemeka, mmeshalipa shilingi ngapi? Mimi sijui, mke wako ndio analipa. Sijui kalipa milioni 10, sijui 15. Kwa eneo ambalo hiyo nyumba ilikuwa kiwango tu huwezi kupata chini ya milioni 50. Wamechukua mkopo wa asilimia 60. Nyumba yangu ilikuwa kubwa sana. Kwanza nyumba ya kawaida ya chini ambayo ndio nilianza nayo, lakini katika kiwanja hicho hicho niliunganisha na kagorofa, iliinua na thamani zaidi ya milioni 200, na washenzi wanachukua mkopo wa milioni 60. Sikutaka hata kuongea naye tena. Nilikasirika na kuondoka. Baada ya kuondoka, nilimpigia simu rafiki yangu wa benki. Niliomba kuonana naye. Mawazo yangu ilikuwa ni kumwambia kuwa niache nyumba iuzwe, lakini nije kuinunua mimi, ingawa sikuwa na hiyo pesa kwa wakati huo. Lakini nilikuwa tayari kukopa au kuuza kiwanja sehemu nyingine au hata nyumba nyingine, lakini nisiipoteze ile nyumba. Nilimuita na kuongea naye, lakini aliniambia kuwa hilo si wazo zuri. Mke wako anachezewa akili, yule mwanaume si mjinga. Ile sehemu wakubwa wengi wanaitaka, na tunavyoongea wameshatoa noti ya mwisho. Kama wasipopeleka rejesho, basi nyumba inauzwa. Na fununu nasikia kuwa yule mwanaume ndiyo kapanga kuinunua ile nyumba. Alimdanganya mke wako ili wachukue mkopo, akijua kabisa kuwa hawezi kulipa. Baada ya hapo ikitangazwa kuuzwa, basi yeye anainunua. Hana hiyo pesa, lakini kuna dada yake yuko NSSF ndiyo anaitaka, watanunua share. Nilipoongea na wewe ukaniambia huhusiki, niliamua kuchunguza. Ndiyo hata nikajua kuwa kumbe hata umeachana mke wako, hujaniambia. Huu ni mchongo wa muda mrefu, wanasubiri akosee tu nyumba iuzwe. Ubaya ni kuwa kuna watu washaweka dau zaidi, yaani hata huyo mjinga hii nyumba haipati. Sasa nifanye nini? Maana siwezi kuiacha nyumba iuzwe. Nilimuuliza. Una machaguo mawili, ingawa mlitengana mke wako, lakini bado nyumba ina hati yako. Kisheria wewe ndio unatakiwa kusaini, lakini wamefoji sahihi yako, yaani kila kitu kimefojiwa ili tu nyumba ichukuliwe. Unaweza kukataa kulipa ukaenda mahakamani. Tatizo ni kuwa mke wako atahusika na kufoji, ni kesi ya jinai. Benki itapambana na hujui ataishaje. Njia ya pili ni wewe kulipa marejesho yote. Uzuri si lazima yule awepo. Ukijua akaunti namba waliokopea, wewe unadumbukiza pesa tu, wanakatwa juu kwa juu. Huna hata haja ya kuambia. Alinielezea vizuri, ningeweza kwenda mahakamani, lakini nilijua kuwa nitamuumiza mke wangu. Sikuwa tayari kwa hilo. Siku iliyofuata nilipeleka marejesho benki ya mpaka siku waliotakiwa kulipa. Niliamua kulilipa lile deni kidogo kidogo ili liishe na nyumba isiuzwe. Nilikuwa tayari kupoteza ile pesa, lakini si kupoteza ile nyumba wala kumwacha mama wa watoto wangu kuozea jela.
Hiyo ni sehemu ya 4 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kwa Heri Mke Wangu. Ni kipi ambacho kinafata? Usikose kusikiliza sehemu inayofuata ya simulizi hii.
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ya Hazina ya Simulizi. Hii ni sauti ya kwake Faustin Madirisha. Kwa heri mke wangu.